Nifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, ukaniletee ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Hapo mbele sasa nataka ujue kuna Rebeka wako amesikia. Haleluya. Ujue kwamba wakati unapotabiri mambo mazuri kwamba Bwana anaenda kunibariki, Bwana anaenda kuniinua, Bwana anaenda kunipeleka mbali, ujue kwamba kuna Rebeka wako, kuna roho ya Rebeka hapa inasikia. Haleluya. Sasa lazima wakati tunapoomba Mungu, wakati Mungu anaponena na wewe, wakati Mungu anaponena na sisi, ujue kwamba kuna Rebeka hapa anayesikia, anayetaka kubadilisha mambo yako. Biblia hapo inasema nini? Na Rebeka akasikia Isaac aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyia chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele ya Bwana kabla ya kufa kwangu. Haleluya. Sasa hapa kuna mipango ambayo imepangwa na kuna mipango. Biblia inasema kwamba yeye alikuwa anataka amuombee, amubariki mbele za Bwana, mbele za Mungu. Haleluya. Sasa hapa kulikuwa na mpango ambao Mungu anataka kubariki huyu kijana, lakini kuna Rebeka hapa amesikia. Haleluya. Na ndipo unakuta saa hii watu wanatafuta kazi, lakini kwa sababu watu hawajielewi. Mimi nimepata, nimejaza nini mtandao, ingia kwa mtandao na utaingia www unafinya vya kana kwa makunibonyera hai kwa mfano dada kazi unapata. Hii hivyo umeenda. Kwanza sikira mbeni zap ameenda majuu. Nasikia fulani ako majuu sahi. Kwani aliingilia wapi? Tena hata siku ya kukupigia simu anakuwekea magic sound. Hello, hey. Bwana asifiwe. Nani mwenzangu? Mimi niko Saudia. Kwani wewe ni nani? Basi mimi naitwa fulani fulani. Basi mimi naitwa Florence. Jina la mwanamke. Bwana asifiwe. Lakini kuja kuangalia picha. Kwani ni mwenyewe? Kwa nini nazungumza na sauti ya mwanamume? Wewe ulijipatia mwenyewe. Rebeka ameenda na ameenda na kazi. Haleluya. Hapa kuna siri ambayo ya watu wa Mungu wanatakiwa wajue. Kama Mungu amenena na wewe na amezungumza na wewe, na kama ni mambo yako binafsi, usimwambie mtu. Haleluya. Hapa hata ukisoma Biblia inasema wakati Mungu alitokea Abraham, haleluya, akamwambia ndiyo nimekupatia mtoto, lakini nataka huyu tena weke juu ya sadaka kubariki. Kama angemwambia mwanamke Okay, haleluya, haleluya, ora boshendere bosika. Ai, Mungu amenena kama ya dada, hii ni ngumu mbele kwa bona bado. Ai, nabona nao naenda na mwana mpaka nafika ndukumu na nikabona namfunga na kamba kabisa na nkazerwa nufunye ndaba na ta imloleu miaka yosebe tumetafuta miaka yote namna hii kama unajua mwanamke angesema huo Mungu wako pengine ni majini bwana. Ai, hii miaka yote nimekaa na tumepata kaka moja, atena uende utoe sadaka. Yeah. Kungekuwa na vita tena kali. Hata ukipiga hesabu, huyu mama amekaa miaka 90 bila mtoto.
Na amepata kwa muujiza. Tena kwa muujiza tena atunamletea maono ati nabone nimeona mtoto nikimfunga miguu na mkono na alafu natoa sadaka. Bwana asifiwe sana. Sasa yeye akanyamaza na akamezea. Na ikafika saa ya kwenda kutoa sadaka dhabihu yake katika mlima. Yeye akaenda nena mtoto mbele, baba, kwani kuni ziko wapi? Twende. Baba, kwani nini kondoo iko wapi? Twende. Baba, kwani kwa Sasa ikafika mwisho, amefika katika madhabahu. Sasa ni vipi? Kuja mtoto wangu, timiza ahadi ya Bwana. Ga. Mawamba Abraham zikana mbili. Usimchinje mwanao. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna baraka za Mungu ambazo wewe mwenyewe ukiambia mtu hizo zimeenda. Hiyo ndio siri. Haleluya. Nafsi, najua kuna watu sahii wanapiga akili. Kumbe niliambia mtu fulani mambo yangu ikaharibika. Sijui kumbe niliambia mtu fulani mambo ikaharibika. Sijui kama niliwaambia mtu fulani mambo yangu ikaharibika. Hata unaona saa ingine watu wanaume wana regret. Hata wadada wana regret. Fulani nilimwambia fulani fulani, nimeacha kuwa na simu imewekwa road block, namba simu imebadilishwa namba. Siku ya kupokea simu nimesikia mwenzangu yule rafiki yangu ndio mwenyewe ameenda na mpenzi wangu. Tulimwambia. Tulimwambia mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Hai, unajua hii. Nataka tunatembea na huyu ndugu anajua kuomba. Kwanza hai dada, hata dada umepata ndugu wa kuomba. Huyu naye anaona, hey, umepata, mimi nitapata badala yako. Rebeka kwa hapa anasikiza. Kwanza sikira pap. Kwisha. Kwa baki katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Utapiga kelele ya nini? Rebeka amechukua. Rebeka amechukua. Haya, tunaenda tena kwa yule mzee nabii. Ametumwa na Mungu. Ameambiwa nenda ufanye mambo na usikule wala usikunywe na usiwaambie mtu. Na njia ile utakayoenda usirudi na hii. Haya. Fanya muujiza. Hai Bwana asifiwe. Hata kumbe na wewe ni nabii kama mimi. Hata hivi unajua nini, unajua je? Niliambiwa na Mungu nikuje hapa nisikule wala nisikunywe. Hata niambiwa nisikuje na zile njia, nimeona hata hizo njia si nzuri. Tarudi na njia zingine. Okay, sawa. Sasa nenda salama. Toka tukwenda hatua kidogo. Tayari hebu katuma wa vijana wake. Hebu nendeni mumwambie yule mzee akuje. Bara. Hai, amani, tuko amani. Ni vipi? Malaika wameshuka huko wamesema kuja ukule na ukunywe. Na tena urudi na njia ile ile umekuja nayo. Ha? Sasa kurudi, ambia unajua mimi sikukuambia mambo mengi, hata mimi ni nabii kama wewe. Hata wewe unafikiri umekuwa unaonyeshwa onyeshwa. Sasa ni vipi? Ha? Mapochopocho ndio hii. Walikula, wakakunywa, wakamaliza. Yule nabii mjanja akaanza kulia pale pale. Wewe, nimeona utafika makaburi ya babu zako. Umeshavunja amri ya Mungu wewe. Tumepigwa challenge. Sasa kuna mambo ambayo ni yako binafsi na Mungu. Haleluya. Umenipata? Mambo yako na Mungu. Ni mambo yako na Mungu. Biblia inasema nini hapo chini? Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akasema, angalia nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akisema, niletee mawindo unifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla sijakufa. Basi mwanangu, sikiza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Haleluya! Mapinduzi yameanza. Rebeka anapanga mpango ya kupindua. Nataka usikize sasa amri yangu. Yule mwanamke anasemaje? Enenda sasa kundini ukanitwalie bwana mbuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu cha baba yako namna ile apendayo. Unanipata sasa? Hapa kijana anakuwa na wasiwasi. Unajua ndugu yangu ana manyoya mengi kwa mkono mpaka kwa kifua, na shetani papasa, na hata wakati wa kunihagi shetasikia.